E bana, dunia nzima kwa mashabiki wa mpira jana waliweka historia hasa kwa ambao wanamfuatilia Messi na mashabiki wa Messi pamoja na Argentina. Kwa mara ya kwanza mchezaji huyo aliibuka kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo ya kombe la dunia 2022. Pia kubwa kuliko, ametwaa taji lile la kombe la dunia. Amekuwa mchezaji wa kwanza kubeba makombe yote ambayo amewahi kushiriki kuanzia Spain alivyotoka, PSG, timu ya taifa Argentina kwa ujumla. So kama unamfuatilia pia rapper wa muziki nchini Tanzania Stamina Shorwebwenzi, ana mtoto wake wa kiume wa kwanza amempa jina la Lionel. So hapa tumepiga naye story kupitia line ya simu, anafunguka kwa nini amempa mwanaye jina la Lionel na anazungumzia pia mchezo wa jana wa fainali jinsi ulivyokuwa kati ya Argentina pamoja na Ufaransa ya Kylian Mbappe. E bana, unaongea na Schneider hapa kutoka East Africa TV na EastAfricaRadio mzee.
Niambie.
E bana, nataka tupige story kama dakika 2 hivi kuhusiana na World Cup ambayo imeisha jana. Kwa sababu wote tunajua kwamba Stamina ni shabiki mkubwa wa Messi na pia hata mtoto wake amemuita jina la Lionel kimaanisha Messi. Unalipi kwanza kuzungumzia kuhusiana na hili kwanza?
Kaka, nitakuwa nina ligi ya furaha tu ambayo ninayo mpaka jana. Nimeamka asubuhi sauti inakwaruza, nimepishana sana jana, piga sana makelele. Kwa hiyo ilikuwa siku fulani ngumu, lakini tulifanikisha mwisho wa siku. Yule mtoto Mbappe yule mshenzi kabisa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinanipa furaha sana, kwa sababu hata kwenye vijiwe vyetu vya soka tulikuwa tunashindwa kuidefend hiyo kwamba ni mchezaji bora ndio muda wote, lakini hana kombe la dunia. Kwa hiyo jana ilikuwa ni dream come true. Yaani nilifurahi sana kwa yeye kuchukua kombe. Na ndio kitu pekee ambacho Messi amekibakiza kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo jana ametimiza ndoto yake.
Okay, pia tuzungumzie pia kuhusiana na jina la mtoto wako Lionel. Kibongobongo pia kulikuwa kuna mastaa wengi sana ambao wamecheza mpira. Wahi kufikiria hata kumpa jina moja la mchezaji wa bongo labda?
Hamna mwanangu, unajua issue ni kwamba mimi napenda sana mpira, na sio tu kuupenda, ni mpira naushabikia, naucheza na unafanya kila kitu kwenye mpira. Kwa hiyo na the best player wangu mimi ni Messi, yani kwa hiyo nilisemaga kabisa, yani mtoto wangu nikija kumzaa basi nitampa jina la Lionel. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nimepanga. Unajua mzazi kuna kila kitu anataka kutimiza kwa mtoto wake. Nikisema kwamba eti kuna malejendari wa bongo hapa ambao wacheza mpira ni kweli, lakini na ninaheshimu, lakini kwangu mimi niliona Messi ni icon wangu mimi kwenye football.
Okay, labda kwa mtoto wako mwingine atakayekuja labda hujafikiria tena kumpa hata jina la Feitoto kwa sababu pia unashangilia Yanga au Aziz Ki au Bangala?
Hamna, mtoto wangu anakuja ataitwa Antonella.